Yes, ebana, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup baina ya klabu ya soka ya Mwadui FC dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans umekuja na maswali kwa ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara, hasa kutokana na goli la kwanza ambalo Dar es Salaam Young Africans walilipata kutokea kwa Deus Kaseke. Kama unavyoweza kushuhudia hapo kwenye picha za mnato, hicho ndicho kilichotokea pale ambapo golikipa wa Mwadui FC alirudishiwa mpira na kujaribu kumlamba chenga Deus Kaseke, kisha Deus akaweza kuunasa mpira huo na bila hiana wala hajizi yoyote akaweza kuukwamisha kwenye kamba. Ukitizama jinsi scenario ilivyotokea, ilikuwa ni kama kichekesho fulani hivi ambacho kilitokea katika goli la Mwadui, na hiyo ikamfanya ofisa habari wa Simba aweze kulirepost goli hilo katika ukurasa wake wa Instagram, na pia akaweza kuomba mashabiki watoe comments fupi fupi kutokana na hichi ambacho kilichoonekana. Sasa ukipitia zile comments za mashabiki pale chini, wengi walikuwa na assumption zao na kile ambacho wengine walihisi Manara amekimaanisha. Wengi walidhani kwamba huyu golikipa tayari alishapigiwa simu pengine za maelekezo na kuambiwa namna moja ama mbili aweze kufanya lolote linaloweza kufanyika ili aweze kuruhusu goli. Lakini pia wengine wametoa comments za kulaumu golikipa alifanya uzembe kwa namna moja ama nyingine kwa kutokana na aina hiyo ya uchezaji, kwa sababu mpira ulikuwepo katika safe zone mara ya kwanza akicheza na mchezaji mwenzake wa Mwadui, lakini aling'ang'ania kuukokota na kwenda nao kutaka kwenda kudaka golini, kitu ambacho kilifanya Deus Kaseke aweze kuunasa mpira huo. Kwa hiyo comments zimekuwa za tofauti tofauti, lakini pia imeonekana kwamba wengi hawajaridhika na hichi ambacho kimeweza kutokea. Lakini so far kama inavyojulikana, ni mashabiki wa Simba ambao wanaweza kuona tofauti hiyo, lakini mashabiki wa Yanga wanaona tu ni kosa la kawaida kimchezoni na linaweza kutokea katika mchezo kwa namna moja ama nyingine na kuweza kupelekea timu kuweza kupata matokeo. Kwa hivyo ndo changamoto hii ambayo imeweza kutokea, na watu wengi nimeona comments zao zikiwa hivyo, wengi wakielekeza comments zao na lawama kwa goalkeeper, lakini pia wengine wakisema pengine kuna mlungula ambao umetandikwa ama umeweza kuwekwa mbele, ndio maana goalkeeper imebidi afanye hivyo kwa namna moja ama nyingine. Ukileta story hizi, kama unakumbuka katika mchezo wa hatua iliyopita ambayo ilikuwa ni round of 16 katika uwanja wa kule Nelson Mandela mkoani Rukwa, Sumbawanga kule, ambapo Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanaumana na Tanzania Prisons, na baada ya ushindi wa bao 1-0, nahodha wa Tanzania Prisons Benjamin Asukile alisikika akizitoa tuhuma nzito za kupigiwa simu na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, na pia akitaja kwamba wako tayari kutoa milioni 40 na vitu vingine kama hivyo, japo tuhuma zile hazikuthibitishwa na ndio maana tukaona kamati ya nidhamu ya TFF iliweza kumfungia Benjamin Asukile, lakini pia akipigwa faini, lakini pia klabu yake ya Tanzania Prisons walikiri kwa kosa alilolifanya nahodha wao, na wao pia wakaweza kuomba radhi juu ya kauli zile ambazo waliweza kuzitoa nahodha wao. Kwa hivyo bado ile picha ina click kwenye vichwa vya mashabiki wa soka, na wengine wanaamini pengine kuna uwezekano zile taarifa zilikuwa ni za kweli, sema tu Benjamin hakuweza kuzithibitisha na vitu vingine kama hivyo. Unajua mashabiki wengi wa kibongobongo huwa tunachukuaga upande endapo linatokea swala ambalo linaikandamiza Dar es Salaam Young Africans, basi mashabiki wa upande wa pili wao wanaamini kwamba jambo lile ni la ukweli, haijalishi namna yoyote lile jambo litakalokuwepo. Lakini endapo linatokea swala ambalo linaikandamiza Simba Sports Club, basi mashabiki wa upande wa pili wao wanaamini swala hilo ni la kweli, haijalishi jambo lile likoje. Kwa hivyo hata ukitizama jambo hili ambalo limemtokea golikipa wa Mwadui FC, ingekuwa ni swala ambalo limetokea upande wa pili, basi mashabiki wangejua tu ni sehemu ya mchezo, makosa ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, na golikipa ilivyoonekana alijaribu pengine kujaribu kuokoa mpira ule na kutaka kumpiga chenga, pengine ingefanikiwa chenga ile, basi golikipa angesifiwa kwenye social media kwa kumlamba chenga Deus Kaseke. Lakini Sababu haikufanikiwa, basi inaweza ikaonekana kama ni mbinu fulani hivi ama ni njama fulani hivi katika kuhakikisha kwamba golikipa anafanya makosa ya makusudi na ili aweze kuwapatia angalau timu pinzani bao katika mchezo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kina trend tu kwa upande wa mashabiki, lakini kwenye fakti za mchezo wenyewe hakuna uthibitisho kwamba inaonekana ni hujuma ama ni chochote ambacho kilijaribu kufanyika nje ya dakika 90 za uwanjani, lakini inaonekana ni makosa tu ya goalkeeper. Lakini so far pia Mwadui wenyewe wanaonekana tayari wamekwisha kujifia kutokana na aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata msimu huu. Tayari ni confirmed kwamba Mwadui wameshashuka daraja katika ligi kuu soka Tanzania bara, na hapa walikuwa tu wanakamilisha ratiba katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup na pengine wajiandae vyema kushuka daraja. Kwa hivyo ilikuwa ni fursa tu kwa wachezaji kuweza kuonesha ubora hasa eneo la goalkeeping, kama goalkeeper naye alitakiwa kuonesha uwezo wake vizuri ili timu ambazo zimesalia katika ligi kuu soka Tanzania bara ziweze kutafuta nafasi pengine ya kumbakisha katika ligi kuu. Yani wachezaji huwa wana kawaida ya kutafuta timu za kusalia nazo ligi kuu japo timu yao inaweza kushuka daraja. Kwa hiyo ni fursa ya wachezaji kujiuza, kujinadi kwenye vilabu vingine, na kama tulivyosikia katika msimu unaokuja Azam TV wameahidi kuongeza mzigo, kwa hiyo hela zitakuwa nyingi za usajili, lakini pia vilabu vitakuwa vikitafuta quality players kwa ajili ya kuweza kushindana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo sio taarifa nzuri kwa Mwadui wanaposikia Azam TV wanaongeza hela, lakini wao wanapishana na hiyo gari ya mshahara wakishuka daraja kwenda katika ligi daraja la kwanza. Kwa hivyo tofauti ndo hiyo tu ambayo inaweza kuleta uhalisia. Mwadui walitakiwa kupambana kwenye platform hii na ndo nafikiri timu ya mwisho kwa ukubwa hapa nchini Tanzania wanakutana nayo, I mean katika msimu ambao unamalizika, kwa sababu washakucheza na Simba, walishacheza na Yanga katika ligi kuu na hivi sasa wamekuja kucheza kwenye kombe la shirikisho. Ilibidi iwe ni fursa kwa wachezaji wao kujinadi na pengine kupata soko katika vilabu ambavyo vinasalia, lakini imekuwa otherwise, wakiruhusu idadi ya mabao mawili, lakini pia poor performance kwa goalkeeper kwa sababu alicheza vizuri katika dakika za mwanzo, lakini kosa ambalo alilofanya pengine likafuta mazuri yake yote ambayo aliyafanya wakati ambapo kipindi cha kwanza kilikuwa kimeanza mpaka dakika hiyo ya 27. Kwa hivyo ndo changamoto hii ambayo imetokea katika mchezo, na ofisa habari wa Simba yeye hajasema chochote kwenye social media yake zaidi ya kurepost lile goli, lakini pia akaweza kusema kwamba comment ziwe fupi fupi, na watu wakapita pale kuangalia mawazo ya mashabiki jinsi ambavyo wanawaza kuhusiana na goli hilo. Hebu nipe comment yako, wewe umelitizama goli lile, unahisi kuna tatizo lolote lililotokea baina ya golikipa wa Mwadui au ni miongoni tu mwa makosa ya mchezo wa mpira?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.